Wanadhani ya si lala.
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Happy Labor Day. Happy Labor Day for what? For what? What are Kenyans celebrating? Actually, this day should be set aside as a day that Kenyans will air their frustrations. Eh? Muna celebrate nini, Kenyans? Hakuna ni muna celebrate NSSF kuongezewa kwa nini yenyu? Muna celebrate hii SHA yenye mnalipishwa na haifanyi kazi? Mna celebrate hii housing levy yenye inakatwa inaenda kuwekwa kwa mfuko ya mtu, kwa nini ya mtu? Eh? Mna celebrate the reappointment, sijui re-election of Atwoli, the youthful Atwoli, the under 40 Atwoli, eh? As the COTU leader, sijui what. The sixth term. Eh? Na hiyo board members wa hiyo ya COTU hiyo nasikia they are very youthful. The youngest is 68. Is that what you are celebrating? Eh? Nimeona Ruto amesema sijui na tujenge taifa yetu. Tunajenga taifa yetu aje? Si ungesema na tujenge William Ruto. Sisi tunajenga taifa, wewe unabomoa. Eh? What ni nini hiyo hasa tuna celebrate leo? Kenyans are in pain. Kenyans are suffering. Kenyans wanalala njaa. Ni nini tuna celebrate sasa hapo? Eh? Should there be Labor Day? For what? Eh? Wafanyikazi wenye hata wakilipwa hiyo pesa hata uwezi hata rent nini, hata chakula, hata nini, ni nini tuna celebrate for? Eh? Ama tuna celebrate kina Atwoli, kina the president, all those, lakini ordinary Kenyans, they have nothing to celebrate. Hakuna, there is nothing, nothing, hakuna kitu ya kucelebrate hapa. Eh? Mmefinya Wakenya, hakuna kitu Wakenya wana celebrate. Eh? Wekeni Kenya, Wakenya wanatoka nje wanasema mashida zao, they air out their frustration, some are traumatized. Now what are we? Ati Labor Day. Labor Day angoa.
Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. RutoMustGo. Mwisho, Your Excellency, usitishike. Iko watu wengi wanapenda kutisha sana. Mimi nilikuwa hapa President Kenyatta akiwa president. After 3 years we had a problem in the government. Jaramogi left. Nilikuwa hapa when Moi was a president. After a few times there was a lot of problems. Nyinyi nyote mnajua until up 1982. Mpaka when he was leaving, kila saa watu bila Moi yote inawezekana. Nimekuwa hapa President Kibaki akiwa kwa kiti mimi, and I served him. Kibaki alitengeneza kila kitu Nairobi, he improved the economy. But 2007 hawa wananchi voted him out, we had to do some ukarabati. Sasa nimekuwa hapa wakati wa Uhuru. Uhuru ni rafiki yangu sana. But you could hardly see him outside the way you are outside, you are visible everywhere. But he managed to finish his 10 years. Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. RutoMustGo. Na sio wewe, sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya mwenyewe hana ground. Unasikia hiyo? Wacha tuwache mtu amalize kazi yake. I saw watu wa press, mtu ameandika kwa Standard, anasema oh, Atwoli yeye kazi yake, kazi ya trade union, COTU is not a political party. We serve the government of the day. We negotiate for our rights. Huyo kijana anataka aelewe hiyo. We are not a political party. We are not aspiring to have a president. We must support the government of the day for the stability in the country, which will be extended to industrial stability. Wewe fanya kazi, kama iko makosa, we are principled.
We will come out and say, hatufichi. Kama iko watu ambao ni corrupt, we will tell you and take action. Na usitishwe. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated with a population of about 1.4 billion people. In Dubai, it is regulated. In UK, it is regulated. In US, it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. You see, that is the patriotism that we must follow. Your Excellency,
Mheshimiwa Atwoli has talked about the challenges we are facing in social media. It's also an area that we need to have a conversation about to see how we can direct our energies from negativity to positivity so that we don't pull each other down. Kuko na shida kidogo. I get a lot of reports in my office about sexual harassment. Sexual harassment in our workplaces. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mrembo akiandikwa, our sister, our children, our daughters, akiandikwa kazi, usianze kumpangia, unaanza kumnyemelea, na akikukataa unamfuta kazi, unaanza kumharass. We must ensure there is a safe working environment for our young girls and even our young boys. That power dynamics is something that we'll be talking about. A manager should not be dating a junior in the same office because of those power dynamics. Soko ni kubwa Kenya hii, angalia kila mahali. Soko ni kubwa, wachana na wafanyikazi wanaofanya kazi na wewe. And we will not continue with this habit, and we will take measures to ensure there is no sexual harassment in our workplaces.
The other area, Your Excellency, I want to appeal to you. I want to assure you, not to appeal. I am sitting on SHA board representing workers. And I want to assure Kenyans that SHA is working. SHA is now working.
Ili tumkaribishe Mheshimiwa Rais aje ahutubie wafanyikazi wa taifa letu. Hebu tumkaribishe kwa makofi. Moja, mbili, tatu. Asante sana.
Thank you very much. I am pleased to report that over 21 million Kenyans have registered under the Social Health Authority, up from 8 million under what was NHIF. This is a monumental leap towards universal health coverage. I urge every Kenyan to register, and I am happy that every day I watch the SHA portal, and every day between 45,000 and 50,000 Kenyans register. They are assessed, and we are moving the country towards universal health coverage. We are overcoming the teething problems that existed, and more and more Kenyans are beginning to realize that we can have universal coverage reaching out to as many Kenyans as possible. Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana, ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni saidia kwa sasa. Kwa sasa tuzalishe chakula, tusaidie wakulima wetu, tusaidie kilimo ituzalishie chakula, Ituzalishie mambo ya agro processing, itupatie bidhaa ambayo tutauza nje ya nchi, tuweze kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Tujenge affordable housing, Wakenya watoke katika slums. Tuhakikishe ya kwamba kuna bima ya afya ambayo haibagui nani yako na kazi, nani hana kazi. Tuhakikishe ya kwamba tuko na amani katika taifa letu la Kenya ili uchumi ikue na sisi wote tujivunie kuwa Wakenya. Sisi ni nchi ya demokrasia. Umesikia vile Atwoli amesema wako na demokrasia kule COTU na kuko na demokrasia everywhere. We want to build a strong, democratic, united, prosperous nation that all of us can live in and be proud of. And it's not going to happen. We are going to make it happen. And it's going to be a product, a prosperous Kenya is going to be a product of decisions that we make. We cannot be prosperous if we don't make the right decisions. We cannot develop if we make the wrong decisions. We must make the right decisions for the country to grow. And I want to promise the people of Kenya that I will always make the right decisions to make sure that Kenya makes progress. Because I owe it to the people of Kenya to make the right decisions. Sometimes they may not be popular, but they are the right decisions that will change the destiny of our country. If I did not make the right decisions in 2022, if I did not stop the subsidies of fuel and unga and all the other things, we would not be talking today that Kenya is the sixth largest economy in Africa. We would be talking about something else. So tunataka tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi namna hiyo, and I am very confident about the future of our country. Kenyans, we have the best country that we can have. We should be proud to be Kenyans. And we must do whatever it takes to make this country great. We must avoid convenient decisions that only helps us to mark time on the same spot. We must make the decisions that will make Kenya progress and move forward. And I want to assure you that as so long as I'm president, I will make the right decisions that will make this country move forward because I believe in the prosperity of our nation. I want to thank all of you for joining us today in this wonderful celebration of 60 years of COTU, and to commit to you that we are going I must also say that because of the interventions that we have made, inflation has come down from 9.6% to 3.5% this year. Exchange rate has come down from 165 to the dollar to now 129 to the dollar. We have expanded our foreign exchange reserves by 2.4 billion shillings. 240 billion shillings. So we have made progress. And that is the reason why the IMF last week listed Kenya as the sixth largest economy. In 2022, Kenya was the eighth largest economy. In 2.5 years, we have managed to overtake Angola, we have managed to overtake Ethiopia. Now Kenya is the sixth largest economy in Africa. In fact, it is the largest economy in East and Central Africa.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya.
Top 3 most hated presidents in the world. Number 3 is William Ruto of Kenya. Now, I put him on my list of most feared presidents, and many Kenyans have reached out and said, no, no, let me correct you, Jacob. He isn't feared. He's just hated because he's a fucker. Okay? He's a terrible human being, suppressing all the bad media from Kenya about him so that he looks like he's this good person to the rest of the world. Most of the rest of the world doesn't even know who he is, but he is a corrupt, terrible, terrible person. He's been accused of offing protesters and kidnapping them from a June 25th protest. He's been accused of just destroying the Kenyan economy, giving over their airports to corrupt systems. He's been accused of hurting the farmers and making it illegal for them to grow certain crops unless they get a special sort of license and all this garbage to make him just richer and more powerful. He's a terrible, terrible man. If you like this list and want more about other nonsense, follow me. Leave me a comment with your thoughts on William Ruto. Also follow my wife, Samantha. Number 2 through 1 is also William.
Hai wa Kenya. Sasa this is a Syrian youth. Huyu dem ako 19 years. Youth representative wa Syria. Hapa Kenya mumewekewa youth representative is an 81 years old muguka ndiye ana represent. Alafu niambie ati mimi niende niseme sijui ati nabebana na bendera hapa ati Ruto 10 tena ati baba serikali iko ndani. We ni umbwa nini?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, you like me, chewing a bone, a bite, bite.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. Now.